Kamanda Kenyonyo akiwa anaongoza kikosi.
Amnaga mmoja kwenye mbele, au sio bwana? Kwenye mbele ni kwisha, ni kwe maudambudamu kama wote wenyewe. Wenyewe. Bana, yenyewe ni kwisha, yenyewe ni hapo.
Kuishaga tu, ishaishaga kitambo, inaisha bila kumalizwaga yani.
Yaani ni kuisha, ni kuisha yenyewe. Ni mautamu utamu, maudambu udambu yenyewe, au sio bana?
Kabisa yenyewe yani ni kabisa.
Yenyewe. Kabisa nenyewe.
Kwanza naitwa Mdufudu wa Chuga stani hapo ni gani? Unajua ni staili gani yenyewe? Ama elimu tuliojifunzaga yenyewe huko hivyo ni gani yenyewe unajua? Ni mambo na amani gani tu kwa Tanzania, ni waache madawa kulevya yenyewe kama unavyoni gani mashada yenyewe na mavidonge hivyo tu yenyewe. Afu Chuga sasa tutumiagi kitu yoyote hapa duniani, yani mali inatumika. Sisi tunatumiaga, unajuaga ni nini? Ni pepo na maboboro ndo tunaotumia, chana hiyo shada, ila tunatoa maelimu tu yani. Pepo si maboboro dingi langu wenyewe. Pepo si mahindi jomba, unaniletea staili gani yenyewe? Ndo mapepkoni. Mi pepkoni ukiniletea hata kilo 70 mimi nakukalishia yani.
Una ujumbe gani kwa machale wanaotumia madawa?
Mi ujumbe wangu naotoa wenyewe kama mi kama pasta wa Chuga hapa hivi yenyewe. Mi kama mtumishi wa Mungu hapa hivi Chuga. Mi natoa tu elimu yangu moja hivi, ujumbe fulani. Waache kutumia, maana sasa wanaelewa kabisa kwamba ni mbaya, afu tena wanatumia. Uweze kuona kama vile ni mbaya jomba langu wenyewe. Waachana na hiyo mambo ya mabangi yenyewe.
Kama vile unagonga. Inawezekana, inawezekana.
Na madada zetu wanavonigani yenyewe kila siku huko hivyo. Hivyo tu ndio ujumbe naowaambia wapenzi watazamaji.
Inawezekana.
Bila bangi, Arusha bila mirungi, Arusha bila tungi, bila feki za vichungi. Ina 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 Arusha bila bangi, Arusha bila mirungi, Arusha bila tungi, bila feki za vichungi. Ina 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 ina
Kwa majina naitwa Badimento. Huko ndani tumepata elimu na tumepata utaasisi wa elimu, tumeletwa hapa na tumesikiliza. Yaani tunaenda kwa mtaani kama mabalozi kuambia ache vitendo vya mirungi, wa kula bangi, shisha. Hiyo kitu ni mbaya, inaathiri ubongo. Unakuja unakufa kwa sababu hiyo kitu ni mbaya. Hiyo kitu inaitwa bangi ni mbaya, shisha ni mbaya, kitu ni mbaya sana.
Uliopata ndani.
Ya huo ndani nimepata elimu ya kuhusu mambo na madawa ya kulevya. Ni hatari tu kwa afya yenyewe. Mimi ndo nimepata kuelewa hivyo, alafu watu wengi waache kutumia mavitu.
Tumejifunza tu mambo mengi katika hili darasa ya kwamba tuwaelimishe watu kiujumla. Kitu kama hicho.
Kuhusu nini?
Kuhusu madawa ya kulevya nini, masigara, mavitu yasiokuwa na maana yani. Yaani kitu kama hicho.
Ukibahatika kuwa balozi, ni jambo gani kubwa zaidi utalikazia
Yaani kitu cha kuzingatia ni kwamba bwana, tuache haya madawa ya kulevya na nini, mapombe nini, bangi. Kwa hiyo tunatakiwa tuipinge au mnasemaje? Yaani tunatakiwa tuipinge yani.
Kenye.
Ili isiendelee kutokea haya maafa ambayo tunayaona. Kwa hiyo
Hakika kubwa Kenyenyo.
yani ni uhakika.
Kweli Kenyenyo.
Tumia njia gani kuyapinga hayo?
Manyimbo na makomedi, yani tunaweza tukatumia taarifa hizo kwa komedi na mziki na nini. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikasaidia katika elimu au katika jamii ambayo unaiona.
Smigo, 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 Smigo,
Smigo, Smigo, Smigo, Smigo, Smigo, Smigo,
Smigo, Smigo, Smigo, Smigo.
Hauna kaka, Smigo.
Oya.
Smigo, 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 Smigo.
Yaani yenyewe maelekezo hapa yenyewe.
Smigo, Smigo. Au umevaa shilingi ngapi hapa?
Mbaya. Yaani hapa kwanza hapa amlaki hapa milioni ngapi kwanza? Sielewi kwanza hapa bei yake.
Huu vazi lake mmetumia ubunifu kiasi gani kulitengeneza?
Sasa hapa mjomba wangu, ubunifu wake yenyewe kwa sisi hapo ni kichele tu yenyewe, hapo tumeonja tu ile nile, tumelala tumeamka tu, hiyo ikawa tayari imeshajitengeneza yenyewe, hata haijatengenezwa hiyo imejidesign yenyewe tu ikaamua itakaa hivyo kwa ajili ya Smigo hapo yenyewe. Alafu hiyo ni one time. Kesho wanamkuta kivingine, maana tayari ni kizazi uji, alafu kizazi uji ni ya moto kila saa. Saa yenyewe kizazi uji ndo kusema, kizazi uji ndo dunia ya Chuga. Sisi ndo making wenyewe. Kusikia udesign. Alafu kuna kitu kingine hatujawahi waambia, yani hawajuagi, sio wanajifanyaga hawajui. Unajua ni nini? Umeona hizi vitu? Hizi vitu. Hizi vitu bana. Sisi ndo wale ambao tumeanzaga. Miaka kama mitatu naishi hapo nyuma.
Nyie ndio
tulianzisha hizi mambo ya kuja kuvaa tairi za usafiri.
Okay.